Na tuelekee mahakamani. Mahakama ya Milimani imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 8 au shilingi milioni 4 pesa taslimu Harun Liluma, mmoja washukiwa kwenye sakata ama kwenye kashfa ya ufisadi wa mabilioni ya pesa za mamlaka ya bima afya ya kijamii ya SHA. Liluma ambaye alikuwa mfanyakazi wa baraza la madaktari KMPDC anakabiliwa na mashtaka ya kusajili vituo vya afya kinyume na sheria pamoja na madai ya njama kulaghai mamlaka SHA na kuingia kwenye mifumo ya teknolojia ya KMPDC bila idhini, miongoni mwa mashtaka mengine. Gloria Milimo na taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nelson Ngonga kupendekeza washukiwa kadhaa kwenye kashfa ya ufisadi katika mamlaka ya SHA kufunguliwa mashtaka, mmoja wa washukiwa kwenye kesi hiyo aliyejipata mbele ya hakimu Teresia Nyangina alikana mashtaka anayokabiliwa nayo. Harun Liluma ambaye alitiwa mbaroni Alhamisi na kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga anakabiliwa na mashtaka kadhaa, mojawapo ikiwa ni kudukua mifumo ya teknolojia ya baraza la KMPDC na kusajili vituo vya afya bila idhini, miongoni mwa tuhuma zingine. Hata hivyo, Liluma aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8 au shilingi milioni 4 pesa taslimu, huku mahakama hiyo ikiamuru kushikwa kwa washukiwa wengine. Aidha, ombi lake la kutaka kuendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwa madai ya kuhofia usalama wake katika gereza la Industrial Area lilitupwa nje.
We are applying for the accused person to continue being held at Muthaiga Police Station under protective custody, as he is fearful for his life, given the nature of the allegations and the persons involved.
The alleged fears are only rumors, as counsel has correctly stated, and it has not been demonstrated to you in any way.
I agree with the prosecution that industrial area remand has enough security, since all other prisoners are in that facility. As regards review of bond terms, that will happen upon consolidation.
Kesi hiyo sasa inatarajiwa kusikilizwa mnamo tarehe 12 mwezi Machi.
All of you, but
Haya yanajiri huku waziri wa afya Aden Duale akieleza maseneta kwamba mfumo wa kidijitali unaotumika na mamlaka ya SHA umeweza kuzuia malipo ya matibabu ya ulaghai ya kima cha shilingi bilioni 12.7. Aliongeza kusema kwamba mamlaka hiyo haijapoteza shilingi bilioni 11 kama inavyodaiwa, akieleza kwamba SHA inahitaji nyongeza ya shilingi bilioni 5.9 ili kusaidia kukabiliana na deni la malipo ya matibabu ya huduma za afya ya msingi. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu sakata ufisadi katika mamlaka ya SHA, utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali.